Kwanza tusalimiane kila mtu na mwenzake, pili na tupongezane mmoja nafasi yake, cha tatu tukumbushane daima tuwajibike, wanaume tusimame, sio cheo ni wajibu. Kuanzia majumbani Mungu alikotuweka, mimi nawe ni kuhani, wokovu kuimarika, tuongezeke imani kwa Yesu tukimshika. Wanaume tusimame, sio cheo ni wajibu. Sisi tuwe ni mfano bora katika wokovu, maombi, kusoma neno na wasitahimilivu. Tusilete mapigano, chuki wala maumivu. Wanaume tusimame, sio cheo ni wajibu. Familia tuzitunze kwa uaminifu wote, wana wetu wajifunze kuwajibika kwa yote. Kizazi chema kianze na kudumu siku zote. Wanaume tusimame, sio cheo ni wajibu. Tusisababishe chozi kwa mke na wana wetu, ulevi hata uzinzi, uonevu kwa wenzetu. Mungu anasema wazi, hayo ni laana kwetu. Wanaume tusimame, sio cheo ni wajibu. Ibadani tutokee kwa wingi kila leo, Mungu tumtumikie, tuone mafanikio, matunda tumzalie hata kwenye matoleo. Wanaume tusimame, sio cheo ni wajibu. Tusizuie wengine kumtumikia Mungu, wote tusaidiane kumuwakilisha Mungu. Maishani tupambane, tubarikiwe na Mungu. Wanaume tusimame, sio cheo ni wajibu. Kanisa limetuona tokea enzi na enzi, kuwa kichwa twajivuna, majukumu yako wazi. Idara mnaiona, tusilaleni wajenzi. Wanaume tusimame, sio cheo ni wajibu. Kanisa lisituache kutushika siku zote, tunaeleza machache yanayosumbua kote. Utajiri kama mche uchipukao popote, kulelewa na wenzako si halali ni uasi. Sodoma yajirudia pasipo kujalilika, kuzaliwa kupotea kwa mali za kushikika. Wengi unawaonea kwa kuwa na madaraka, mwanaume kaamua kuondoa hadhi yake. Wanawake kumbukeni, hamko salama sana, binti zenu fundisheni, nanyi mwahusika sana. Twaomba jiheshimuni, msijisahau sana, mwavunja ndoa za wengi na kuharibu vijana. Ni jukumu letu sote zamu kuzisimamia, tumpende siku zote Mungu kumtumikia. Tumezungumza yote zaidi twakumbushia, wanaume tusimame.